Naam, ni tarehe 22 mwezi wa 12 2023. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini huu ni mwendelezo wa celebration ya miaka 7 ya Icon TV, na hii ni siku muhimu sana kama nilivyozungumza mwanzoni pia kabisa, kwa sababu uzuri keki hii haijaanza pia kukatwa hapa ambapo tunakwenda pia kukata keki yetu. Tumeanza nao tangu asubuhi, na kikubwa zaidi leo ni siku muhimu sana kwetu sisi kama Icon TV, lakini pia ni siku muhimu kwangu mimi kama Dani Kaboma binafsi, kwa sababu ni tarehe ambayo kwangu binafsi nilisema kwamba sasa ni time ya kusema kwamba nasimama mimi kama Dani Kaboma sasa kuacha kufanya kazi na za watu, lakini pia ni time ambayo mimi nilisema sasa natamani sasa nijiajiri mimi kama Dani Kaboma, na ndipo ambapo ilipokuja Icon TV ambayo miaka 7 iliyopita nilikuwa mimi mwenyewe, yani ndani ya mwaka mmoja wa mwanzoni nilikuwa mimi mwenyewe, lakini baadaye finally wakaja wengine wa Dar es Salaam ndugu zangu, lakini pia wakaja wengine mikoani na ambao mpaka sasa hivi pia tuko pamoja. Kwa hiyo kile ikifika hii tarehe binafsi kwangu, kwa sababu ni tarehe ambayo inanikumbusha milima, inanikumbusha mabonde, lakini inanikumbusha changamoto nyingi ambazo pia nimeweza kupitia kwa takriban miaka yote 7. Kwa sababu si kazi pia rahisi kuona chombo cha habari kinaweza pia kusimama kwa miaka yote pia 7. Lakini pia kwa miaka 7 inategemea ni nani pia ambaye anaendesha pia chombo hiko cha habari. Ni vijana wa kimaskini ambao walijitoa wao wenyewe kusema kwamba tunaweza tukasimama sisi kama sisi. Kwa finally Icon TV imetimiza miaka 7 leo tarehe 22 ya mwezi huu wa 12 2000 pia na 23. Kwa hiyo tulikuwa na keki yetu ambayo iko hapo na nitaikata pia. Uzuri kuna ndugu zangu pia wamekuja wako hapa ambao nimeweza kufanya nao kazi kwa miaka yote kama waandishi wa habari, lakini wengine ni wadau ambao wanatufahamu, tumekutana sehemu tofauti tofauti na tumekuwa pia marafiki. Na sio keki hiyo tu, kuna keki pia nyingine hapa naiona sijaifungua. Jamaa yangu rafiki yangu pia ameamua kutusurprise kutuletea keki na itakatwa pia yenyewe pia hapa. Kwa hiyo nina ndugu zangu wako hapa pia, natamani wazungumze chochote kwa sababu ni siku muhimu. Mimi siku kama hii kusema kweli, tangu asubuhi nilikuwa nasema kila ikifika tarehe 22, yani natamani ile kulia, nahisi kama natamani kulia yani moyo wangu, kwa sababu kwanza unanikumbusha mambo mengi ambayo yameweza kupita kwa miaka yote kwangu mpaka kufikia pia leo. Kwa hiyo natamani ndugu zangu ambao waliokuwepo tukate keki pia pamoja, lakini wazungumze chochote kuiwisha Icon TV, kwa sababu kwangu mimi ukiniambia natamani kuiona wapi Icon TV kwa malengo yangu, natamani kuiona Icon TV ikifika pia mbali, natamani kuiona ikienea Tanzania nzima, natamani kuiona ikienea Afrika pia kwa ujumla, natamani kuiona ikiwa na vitendea kazi vizuri na bora pia, lakini pia natamani kuiona waandishi wa habari by professional wanakuja kufanya kazi hapa, lakini chombo hiki kiwe ni msaada pia kwa vijana wa kimasikini ambao wamekuwa wakipambana wao kwa wao na wamekosa pia fursa. Kwa hiyo wapate fursa pia kufanya kazi ya Icon TV na maisha pia yaendelee. Kwa hiyo nipo na ndugu zangu na natamani pia wazungumze chochote. Leo tunaiadhimisha miaka 7 tangu imeanzishwa Icon TV. Si jambo dogo kwa ujumla wake. Kwa hiyo natamani nyinyi mnajua kuendesha chombo cha habari kwa watu wa kawaida, yani jinsi ambavyo ugumu ulivyokuwepo. Kwa hiyo natamani tuzungumze chochote, lakini pia tuitakie heri na baraka tele kuelekea kwenye mafanikio zaidi au kuelekea kwenye ndoto ambazo zilizokuwepo tulizokuwa nazo, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia ziweze pia kufanikiwa. Kwa hiyo uzuri tuko hapa wote kwa pamoja. Yeyote mwenye chochote pia cha kuzungumza pia kuhusiana na siku hii muhimu, natamani pia tuzungumze. Nikianza na kwako hapo.
Kwa majina naitwa Awadhi Juma. Mimi ni mwakilishi wa kijumbe wa taifa, natokea Ubungo. Icon TV ni watu ambao tumeshafanya nao kazi sana kwa muda mrefu. Tunajua juhudi zao zilivyo. Kwa hiyo kwanza nawapongeza kwa kutimiza miaka 7, lakini naomba muendelee kuwa na hamasa. Sisi tuko pamoja na Icon TV. Kila jambo litakalokuja lazima tulilete. Kila jambo mtakalolileta lazima tuwe pamoja na nyinyi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kusupport, kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja kwamba Icon TV leo anatimiza miaka 7. Basi tukaona kama kijumbe wa taifa tuje na sisi tusherehekee kwa pamoja, kwa sababu kuna event nyingi ambazo tumefanya na Icon TV walikuwa karibu yetu.
Okay.
Ni kushukuru pia sana. Niko na kaka pia mwingine hapa, ni ndugu yetu, rafiki yetu, lakini pia na yeye yupo pia kwenye media kama hizi tunazofanya pia sisi. Kwa hiyo natamani pia na wewe pia upate fursa ya kusema chochote pia, siku muhimu pia sana pia hii kwetu.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Alois Abeli, ni mjumbe wa Team Charity. Kama alivyosema kiongozi hapa, ni miaka 7. Tunaweza kusema kwamba Mungu azidi kukubariki, aibariki Icon TV, ipate miaka mingi na heri hapa duniani. Vile vile tunatamani tutapofikisha miaka 10 wasiwe hapa tena, iwe the big office ambayo iwe kubwa kama anavyosema, aweze kwenda kupata mabranch mbalimbali Tanzania. Kama alivyosema kwenye kugusia vijana, vijana kule waje wapate ajira. Na lengo kubwa ni kumuomba Mungu. Tuombe Mungu kwa kila hali, kwa kila nyakati, ili malengo yetu yatimie. Hilo tu, Mungu ndo kila kitu. Asante.
Na tupo na Kasim. Kasim ni rafiki yangu pia wa muda mrefu. Tumekutana kwenye kazi zetu za habari, lakini baadaye yeye ni mtu ambaye anadili na masuala ya angels hizi ambazo zilikuwa nazo ambao wanafanya. Ni mtu ambaye anatoa misaada pia sana, ni mtu ambaye anajitoa kwenye mambo mengi kwa ujumla. Kwa hiyo na yeye pia jana sikutaka pia kumwambia mapema kwa sababu sikuwa natamani mwaka huu uwe ni mwaka mkubwa, yani kuwe na mambo mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani ipite simple simple tu, unaona. Hivyo basi, lakini ndio maana nikapata fursa ya kumwambia jana usiku, kwa sababu nilijua nikimwambia huyu mtu usiku kuamkia kesho najua hatopata nguvu kama na chochote pia cha kufanya. Kwa hiyo niliamua hivyo, lakini ametusurprise pia na keki imekuja hapa. Kwa hiyo nawashukuru. Kasim, chochote pia kizuri cha kuzungumza pia kuhusiana na Icon inatimiza miaka 7 leo.
Mimi niseme kwanza niwapongeze kwa kutimiza miaka 7, lakini pia niwatie moyo kwa sababu jambo lolote ambalo lina mafanikio halikosi kuwa na changamoto. Kwa hiyo kwenye changamoto pale mzitumie kama fursa ili kuweza kufikia yale malengo ambayo mmeyakusudia. Lakini pia niombe pia kwa wadau pia, kwa sababu kuendesha media ni gharama, na ili iweze kufikia malengo makubwa kunahitaji rasilimali fedha. Mimi naamini rasilimali watu wapo, rasilimali wazo lipo. Kwa hiyo kinachohitajika ni rasilimali fedha. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote, taasisi au mdau yoyote mkubwa ambaye anatamani kuinvest kwenye swala la media, mimi naamini Icon TV ni sehemu sahihi sana ya yeye kwenda kuwekeza. Mbali na kuwekeza, pia wale ambao wanahitaji pengine kuwekeza tu nguvu, hataki kuonekana kwa namna yoyote, lakini anaamini ana kitu ambacho anaweza katia nguvu ili kuweza kuwasupport. Lakini pia kwa vijana wenzetu pia ambao mmejaliwa riziki na kipato kikubwa, basi ni sehemu rahisi pia ya kuwasupport vijana wenzetu, kwa sababu bado wako kwenye harakati za kupambana. Ndani ya miaka 7 wamepambana mpaka hapo walipofikia. Lakini mbali na kuwaunga mkono, unaweza usiwaungie mkono kwa namna nyingine yoyote, lakini pia kupita kwenye channel yao YouTube ukasubscribe pale, unakuwa ni sehemu pia ya kuwasupport. Unaweza ukawa huna kikubwa, lakini ukapita kwenye channel yao ukasubscribe, itakuwa ni sehemu pia ya kuwasupport. Lakini mimi nawapongeza na nawatakia kila laheri na nawaahidi ushirikiano kwa namna yoyote inavyowezekana ile. Bado sisi wenyewe tunajiweka sawa, lakini tutafika sehemu na sisi tutasema bwana, na sisi tuna uwezo wa kusupport kitu fulani kwenye kitu chenu. Kwa hiyo tuko pamoja sana na hongereni.
Asante sana. Na tupo na Mpemba pia, ni rafiki yangu pia wa muda mrefu, ndugu yangu. Mpambe wake pia kwenye harusi yake. Kwa hiyo naamini ni rafiki yangu wa muda mrefu, lakini pia anaifahamu pia Icon TV vizuri pia sana. Tunazungumza mambo mengi pia kwa ujumla. Na hisi pia na chochote pia kizuri cha kuzungumza kuhusiana na Icon. Imetimiza miaka 7 tangu imeanzishwa leo.
Dani amejimaliza kila kitu. Kitu kizuri napongeza kwanza kutimiza miaka 7 hii ya Icon. Na Dani umesahau kwamba ile sherehe ya mara ya kwanza kabisa ya Icon mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao walihudhuria. Kama mtoto sasa hivi amekuwa ametembea, sasa hivi anaweza kuanza darasa la kwanza miaka 7. Kwenye umri wa Kitanzania mtu anaweza kuanza darasa la kwanza. Mimi nipongeze kwa kila kitu ambacho kimefanyika mpaka kufikia hapa, na ninawapa moyo zaidi na zaidi muendelee kufanya. Mara kadhaa umekuwa unapata misukosuko, unapata challenge, lakini tunazungumza na tunaweka vitu sawa na tunaenda mbele. Nakutie moyo na nakuahidi kukupongeza na nitaendelea kuwa na wewe kwenye kila hali. Nashukuru.
Pia sana Mpemba, lakini tupo na Izairi. Izairi ni moja ya wafanyakazi pia wa Icon TV hapa. Na wakati ndipo mimi kama mimi Dani Kaboma ndio nimekuwa naye kwa muda mrefu. Baada ya mimi kuwepo mwenyewe kwa takriban miaka miwili, si ndio mwaka mmoja, finally akaja yeye. Tumekuwepo wote kwa miaka hiyo yote mpaka sasa hivi tunafanya kazi pamoja, na of course mimi namchukulia yeye sio sehemu ya mfanyakazi, na ni kauli ambayo kwangu sijui, huwa sipendi pia sana kuizungumza. Namchukulia yeye ni sehemu ya watu wa Icon, yani ni mabosi, kwa sababu hii ni taasisi ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuwasaidia vijana, kwa sababu mimi niliamua, kwa sababu niliona kwamba changamoto za ajira, sasa nataka nijiajiri mimi mwenyewe. Kwa na yeye pia akaja katika pati hiyo hiyo. Kwa hiyo binafsi namchukulia ni sehemu ya wahusika wa Icon. Na ndio maana chochote ambacho mimi nataka kukifanya kuhusiana na Icon nimekuwa nikiwashirikisha kwa kuanzia mwanzo mpaka juu. Kwa hiyo naamini yeye ni sehemu ya watu ambao wanahusika kutoa maamuzi yoyote ambayo yanahusiana pia na Icon. Kwa hiyo yuko hapa na naamini yeye mwenyewe ana chochote pia cha kuzungumza. Finally Icon TV leo inaadhimisha miaka yake 7 tangu imekuwepo. Kwa hiyo chochote kizuri ambacho anacho cha kukizungumza kuhusiana na leo.
Mimi nashukuru sana, na jina langu kama alivyotambulisha bosi wangu anaitwa Dani Kaboma, mimi naitwa Israel Mapunda, ni mfanyikazi wa Icon TV. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuendelea zaidi kuwapongeza sana sana watazamaji wetu, lakini pia wale ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii sana sana. Lakini kitu kingine, miaka 7 sio kidogo, na TV ziko nyingi, lakini watu ambao wanatutembelea, wanafuatilia, wanaangalia habari zetu, na sisi tunafanya stories za aina zote, michezo, burudani. Basi mimi niwapongeze sana ambao watu wanafuatilia. Basi na mengi, asante sana.
Tupo na Doto mdogo wangu, na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao tumekuwa nao pamoja pia sana kwa takribani pia miaka yote, wakitusapoti, unaona, wakitushauri pia. Kwa nahisi pia na yeye ana chochote pia cha kuzungumza kuhusiana na Icon. Inaadhimisha leo miaka 7 tangu imeanzishwa.
Naitwa Doto Aliko. Dani Kaboma ni kakaangu na Icon TV pia ni ndugu zangu. Hichi wanachokifanya Icon TV naweza nikasema kwamba ni kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu Icon ikiongozwa na Dani naweza nikasema kwamba ndio kioo au ni kioo cha vijana wengi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kama alivyozungumza historia Icon ilipotoka mpaka hapa ilipofika, anaonyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa na malengo, lakini licha ya kuwa na malengo alifikiria kwamba hayo malengo yake atayatekeleza vipi. Kweli akaangalia muda wake, akaangalia watu muhimu au watu muafaka wa kufanya jambo lake, na kweli akafanikiwa. Mpaka hivi unavyoona Icon ilikofika miaka 7 sio miaka midogo, lakini naitakia Icon ifike kwa ukubwa zaidi kama alivyosema, nataka Icon iwe worldwide na apate professional journalism, na naamini kwamba atapata, na asisite kushirikiana pia na watu wakubwa tofauti na hawa wa nchini kwetu kama ambao anashirikiana nao. Naamini kabisa kwamba atafanikiwa kuwapata wengine kutoka mataifa mbalimbali ili Icon ipate kuwa kubwa kwa ukubwa ule ambao yeye anawazia. Yote kwa yote niwapongeze Icon kwa hii hatua waliofikia ni kubwa sana. Asante.
Na kushukuru pia Doto kwa chochote kizuri ambacho pia umeweza pia kuzungumza. Wengine hawawezi kuzungumza mbele ya vyombo vya habari, kwa hiyo watapata pia fursa kwa ajili ya kuja kula keki yetu. Lakini keki yetu ziko mbili. Kasimu, keki yenu mtakata nyinyi wenyewe ama mtatumia keki yetu ambayo sisi tayari tushaanza kuikata? Niambie kwanza alafu tuendelee vizuri.
Sisi tumeleta kama zawadi, kwa hiyo ngoja tukukabidhi alafu wewe mwenyewe utaamua sasa.
Okay. Basi nadhani kabla si tuanze kukata sisi keki yetu, alafu nyinyi ndio nani mtatuambia kuhusiana na hiyo ya kwenu. Ni time ya kukata pia keki.
Tushakata keki yetu na watu wameshakula keki. Ni time ya Kasimu Mpeta. Wana mzigo wao uko hapa, kilichomo ndani wanajua wao wenyewe. Kwa hiyo walisema watakikabidhi, basi ni time yako.
Okay, sawa. Ndugu yangu, sisi tumekuja na kidogo tulichojaliwa, tunaomba ukipokee. Lakini pia mimi bado, yani nimeongea lakini sijalizika.
Hujaridhika.
Mwenyezi Mungu awasimamie sana kwa kweli.
Allahumma amin.
Yeah, kwa sababu jambo hili najua kuna watu wengi wanalitolea macho, kuna watu wengi wanatamani kufitini ili mambo yasiende. Lakini Mwenyezi Mungu kama kaweka nguvu yake, basi hakuna kitakachoharibika. Hakuna binadamu yoyote, naamini kwenye hilo. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwapa nguvu, imani, ili hii Icon TV kesho na kesho kutwa iwe kwenye anga zile tunazozitaka sisi. Mimi huwa napenda kumwambia mtu pambana ufike kwenye level ya kimataifa, sio hapa. Naamini ukifika kwenye level za kimataifa, hata sisi kesho na kesho kutwa tunaalikwa sehemu kama hii, tunahisi tutaenjoy.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo brother, naomba tukabidhi huu mzigo, lakini tukabidhi kwa kufungua. Hiyo ni namba 7.
Kama ni mchezaji basi huyu ni hatari zaidi.
Cristiano Ronaldo au Onana.
Mimi na washukuru sana kusema kweli. Na washukuru kwa surprise yenu ambayo mmetufanyia, lakini Mwenyezi Mungu pia hawalipi mlipopapunguza, kwa sababu pia mmeacha pia kazi zenu pia na kuamua kufanya kitu kama hiko. Na naamini pia hata pesa ambayo mmeitumia hapo, mngeamua kufanya mambo mengine pia mngeweza pia kuyafanya. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuzidi pia kuwa pamoja pia sana. Na uzuri wa sisi wengine ni tunaishi maisha ya kawaida pia sana, na tunatamani kuishi na kila mtu, unaona. Lakini pia maisha yetu kwa sababu ni maisha ya kawaida, tunatamani pale ambapo penye mapungufu tubebane, tukosoane, unaona, tuambiane. Kwa hiyo naamini kwamba tunapoambiana tunaweza kuishi vizuri pia sana, lakini pale ambapo tunakwama tusaidiane pia. Kwa hiyo ndo kama sisi kama binadamu kwa kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana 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 sana. Yaani kwa mlichokifanya sijui namna gani ya kuwashukuru, lakini naamini Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu sidhani kama ni kitu ambacho nilikitarajia kitakuwepo hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwalipa, lakini pia tuzidi pia kushikamana pale ambapo yanatokea majambo tunaambiana, tunapopata wasaa tunashirikiana, lakini sio paka kwenye majambo tu. Sisi ni vijana, unajua Kuna wakati mnatamani mkutane, mzungumze, mbadilishane mawazo. Kuna mambo mengi sana kila vijana naamini kila mtu ana ndoto yake pia anataka kufika wapi. Kwa kuna wakati mnapokutana, mnakaa, mnazungumza, mnacheka, mnafurahi, mnashauriana. Kwa ni moja ya njia ya kutaka kufika unapotaka pia kufika. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa niaba ya timu yangu nzima ya Icon TV, nawashukuru mno. Mwenyezi Mungu awabariki sana.